Nadhani tulianza mchezo vizuri, kipindi cha kwanza tumecheza vizuri, tume create chances za kutosha, sema tukawa hatukuweza kufanikiwa kuweka mpira kumalizia zile attacks. Kipindi cha pili kidogo nadhani tulianza tulikuwa low sana, tukawaacha Yanga wa dominate, tukawarudisha kwenye mchezo, lakini katikati ya second half tukaweza kudominate tena. Ilikuwa mechi tough, tough, of course ni derby, lakini we a little bit disappointed tujapata point tatu, lakini point moja tunaichukua. Yanga tushamalizana nao, sasa tunaangalia mbele na Mbeya City. Of course naelewa Bryson alikuwa frustrated, ni mchezaji anacheza na emotion. Kwa hilo swala tutalitekea sisi behind closed doors. Sio kitu kizuri kuonyesha public vile, lakini tutalishughulikia hilo swala tutaporudi mazoezini. Nadhani ile moja la kwanza it was mpira ulimwangukia tu Fei Toto akapiga ya pili kidogo, goalkeeper naona aliteleza kidogo akakosa grip. Kwa hiyo ni kawaida kwenye mpira. Muhimu leo tumeona positive nyingi sana kwenye timu yetu kuliko negative, so ni sehemu nzuri ya kuanzia kwenda mbele. Nadhani anaanza kuelewa kwamba ligi yetu ipokuwa tough na ukiwa pale katikati hauna time ya kukaa na mpira, lazima uachie haraka. Kwa hiyo nadhani yeye atakuwa amejifunza vitu vingi sana kutokana na eneo lake. Ni sehemu ya kutouch one two touch uondoke, sio sehemu ya kukaa na mpira pale watu wanakufikia, unaanza ku get frustrated, unaanza kucheza foul za frustration. Kwa hiyo yani ni kitu kizuri sana, kwa hiyo tumeweza kuona na tutalifanyia kazi. Yani kwangu mimi without a doubt wachezaji wana talent, lakini vitu hivi vinachukua muda, sio kama switch unaweza ukawasha ikawaka. Binadamu ni tofauti na kompyuta, huwezi ukaiprogram hapo ikafanya vile vile. Kwa hiyo vitu ni kuendelea tu, hamna kuchoka, ni kuendelea. Naona movement ni nzuri, tuna create chances na hicho tunachotaka tu, mradi tuna create chances, tutafunga tu.